Na mwana Ukuu wa Mwafrika, tumekutana tena hapa katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika katika kuyajadili mengi yahusuyo Afrika. Sasa bado tena tupo kwa mwamba Ibrahim Traore ameendelea kutushangaza kila kunapoitwa leo. Na huyu kumbuka, sio mwanasiasa, huyu ni captain kijeshi na captain yeye sio mwanasiasa, na yeye mwenyewe aliwahi kuongea kuwa mimi si mwanasiasa, kwa hiyo wanasiasa watanisamehe. Kwa anafanya mambo kijeshi yaende kwa haraka haraka kwa sababu sio mwanasiasa. Sasa hapa tena amekuja na kitu kingine ambacho ni kitu kikubwa mno. Hii inaitwa ni mobile hospital. Mobile hospital, yani tunasema hospital on the wheel. Hospitali ikiwa katika matairi, lakini manake ni gari ambavyo kama unavyoweza ukaona hapa ambavyo inavyoonekana ni gari ambalo limetengenezwa, lakini gari hili ni kwa muundo wa hospitali. Sasa kumbuka hii ni nyingine, kwa sababu hii ni tofauti na zile mobile clinics ambazo takuja kuziongelea vizuri hapo mbeleni kidogo. Lakini hii ni mobile hospital, mobile hospital kwa ajili ya wanajeshi kule wakiwa kwenye uwanja wa vita, in the battlefield, wakiwa kwenye uwanja wa vita, manake hii ni kuwapa morali wanajeshi ili waweze kupambana. Sasa hii mobile hospital au hilo gari kama unavyoliona hapo ni gari, lakini ni hospitali ambayo itakuwa inatumika kwenye uwanja wa vita. Huko ndani kwanza kuna huduma za x-ray, huko ndani pia kuna huduma za CT scan huko ndani kwenye hii gari, lakini pia kuna huduma pia vile vile za operation surgical. Wanaweza kufanya surgery huko ndani wakati kama ikishindikana ndio wachukuliwe huko kwenye uwanja wa vita, akimbizwe sasa haraka haraka kwenda hospitalini. Ukumbuke mwamba amejenga hospitali 54 kote Burkina Faso, na ni hospitali za kisasa, hospitali ambazo hauhitaji wewe kama mgonjwa uende kutibiwa India, ni ndani ya Burkina Faso pale pale hospitali. Maana huyu sasa tunasema amemzidi mpaka Colonel Muammar Gaddafi, kwa sababu Gaddafi yeye alijenga ndio hospitali na matibabu yalikuwa ni bure kabisa ndani ya Libya, lakini pale kwa Gaddafi walikuwa wanasema una uhuru wa kuchagua in case labda haujapendezwa na matibabu ya pale katika taifa la Libya, basi unaweza ukachagua, nataka niende nikatibiwe Uingereza, niende nikatibiwe Marekani, au niende nikatibiwe India, na gharama zote au kosti zote zinakuwa ziko juu ya serikali, kwa sababu walikuwa na rasilimali pale ya mafuta pamoja na gesi, na mwamba Colonel Muammar Gaddafi alijua kuvitumia kuwanufaisha wananchi na sio kujinufaisha mwenyewe kama viongozi wengi wa Afrika walivyo. Lakini kwa Ibrahim Traore yenyewe imekuwa ni tofauti. Alafu pia ukumbuke neno Burkina Faso, kwa sababu kabla ya hapo hii nchi ilikuwa haiitwi Burkina Faso. Kabla ya hapo ilikuwa inaitwa Upper Volta. Ndilo jina ambalo wakoloni waliipa hii nchi au hili taifa ilikuwa inaitwa Upper Volta. Alipokuja sasa mzalendo wa kweli Thomas Isidore Noel Sankara ambaye aliuawa mwaka 1987, lakini 1983 na 4 hapo alipoingia ndio akabadilisha hili taifa kutoka kuwa Upper Volta na kuwa Burkina Faso. Burkina Faso ikimaanisha ni nchi ya watu wanyoofu. Kwa hiyo hata wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye hili taifa la Burkina Faso ni watu wamenyooka hivi, hata madaktari na watu wengine wamenyooka hivi, kwa sababu ndivyo ambavyo taifa la Burkina Faso lilivyo. Kwa hiyo hii sasa ni mobile hospital ambayo amenunua haya magari ambayo ni hospitali inayotembea, tunaweza kusema hivyo, na haya ni kwa ajili ya kuwatia moyo wanajeshi. Lakini kitu kingine kabla sijaendelea kuongea kwa ajili ya kuwatia moyo wanajeshi, askari wetu wanaopambana kutulinda, kabla sijaendelea sana, lakini haya magari sio tu kwa ajili ya wanajeshi, lakini pia ni kwa ajili ya raia pale panapotokea matatizo ambayo sasa yanahitaji watu waende wakatibiwe mahali. Labda tuseme kuna mahali kumetokea labda tukio labda ambalo limefanya wananchi kule wamedhulika, kwa magari haya yatatoka, hizi hospitali za kutembea zitatoka ziende ziwafuate au wananchi kwa ajili ya kuwatibu. Huyu ndio mwamba Ibrahim Traore, Captain Ibrahim Traore, ambaye ameamua kweli kweli Kuitoa Afrika kwenye umasikini. Kwa sababu ndugu zangu, hili linawapa morali wanajeshi, askari wetu wanaopambana kwa ajili yetu. Ukumbuke na siku zote waombee sana askari wetu, wanajeshi hawa wanaotupambania, kwa sababu kumbuka, askari halali, lakini wewe unalala ndani. Kumbuka askari yuko bize kulinda mipaka ya nchi ili wewe uwe huru. Kumbuka askari amesaini kufa ili wewe uwe hai, kwa sababu kumbuka, the moment wanapoapa kiapo kuwa niko tayari kulitumikia jeshi langu, kumbuka pale ameapa kufa ili wewe uishi, ameapa kukulinda kwa namna yoyote ile. Kumbuke wakati wewe umetoka kazini, umeenda nyumbani, umevua nguo zako zile za kazi, umevaa singlet na kaptura, na huku chini labda umevaa kanda mbili. Kumbuka yeye askari havai hivyo. Kumbuka yeye askari singlet yake ni bullet proof. Kumbuka pale mguuni yeye haachi miguu ikiwa wazi, anavaa buti pale kama ya kilo 1.5 hapo mguuni hapo. Kumbuka wakati wewe umevaa hii kaptura, yeye havai kaptura, amevaa gwanda, yuko siku zote yuko analinda mipaka ya nchi. Kumbuka wakati wewe unaenda kulala, umemkumbatia mpenzi wako, umemkumbatia mkeo au mume wako. Kumbuka yeye askari mpenzi wake ni bunduki ameikumbatia. Na kumbuka wakati wewe unalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6, yeye askari yuko mpakani amelala hapo chini akiwa amekumbatia, sio hata kulala, ameikumbatia bunduki yake hapa ili akulinde wewe. Kwa hiyo hiyo ni kuwapa morale askari wetu wanaopambana kutulinda kwa ajili ya amani yetu na usalama wetu. Hili ndilo jambo ambalo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo hii sasa mobile clinics, sorry, mobile clinics, not mobile clinics, no. Hii ni hospital. Unaona, hii tunaita ni mobile hospital kwa sababu ninasema mobile clinics kwa sababu tunakumbuka juzi juzi hapa Ibrahim Traore alinunua magari ambayo ni mobile clinics, ya maana ambayo sasa huko ndani wakuta yana chanjo zimewekwa, lakini pia vile vile kuna majokofu kwa ajili ya kutunzia hizo chanjo, na haya magari yanaweza kutumia umeme, majenereta na sola pia, ili zile chanjo zisiharibike, kwa sababu chanjo zinahitaji kukaa kwenye ubaridi sana. Ndio maana mnakutaga mkienda mahospitali kuna majokofu makubwa kwa ajili ya kutunzia hizi chanjo. Lakini hizi zilikuwa ni mobile clinics wakati anajenga hospitali hizi, kwa sababu alisema anajenga hospitali ndani ya Burkina Faso. Sasa kabla hazijatimia, kwa akanunua kwanza mobile clinics kwa ajili ya kuwafuata wagonjwa huko mashambani, kuwafuata wagonjwa huko vijijini, ambao sasa ilikuwa inahusika na kutibu malaria, kutibu kansa, breast cancer kwa mama zetu, lakini pia vile vile huduma za wanawake wanaojifungua, kwa hiyo na mambo kadha wa kadha. Sasa hii imekuja ni mobile hospital, au tunasema mobile hospital on the wheel. Hospitali katika matairi ikiwa inatembea. Lakini hasa kama nilivyokuambia, lakini huko ndani pia kutakuwa na maabara kwa ajili ya upimaji, lakini kutakuwa na mambo mengi. Nafikiri watu madaktari wao wanaelewa hospitali inahitaji nini na mambo gani, hususan kwa askari wanaopambana wakiwa wako vitani kwa ajili ya kupambania usalama wa raia wao. Huyu ndiye Ibrahim Traore ambaye tumekuwa tukiongea habari zake hapa, wakati viongozi wengine wakiwa wako bize kuwaza ni namna gani ya kuiba pesa ili wajinufaishe wao. Na kitu cha ajabu sana kwa viongozi wa Afrika ninachokishangaa ni kitu kimoja. Wanaiba pesa za raia ambao wana maisha ya chini huko Afrika, wanaenda kuzificha huko Ulaya na Marekani. Ili hali uliwahi kuona wapi kiongozi wa Ulaya au Marekani anaiba pesa aje azifiche Afrika? Uliwahi kuona wapi? Hatujawahi kuona. Lakini hii je, ni nini? Ni laana? Ni nini? Labda ndugu zanguni, labda na nyinyi mnaweza mkatoa mawazo yenu hapo kwenye comment tukaweza kuyaangalia na sisi, kwa sababu huwezi ukajua nani anayasoma hayo mawazo yetu, tuweze kuona ni laana ni nini. Hujawahi kuona kiongozi yeyote, hata kama tumewahi kusikia tuhuma za ufisadi kwa viongozi wa Ulaya na Marekani na maeneo mengine, lakini tuhuma zile za ufisadi hawakuchukua pesa Ulaya wakaja kuzificha Afrika. Ni Waafrika ndio wanaowaibia Waafrika wenzao pesa, alafu wanaenda kuficha nje. Bora mimi nasema bora uibe hapa Afrika alafu uwekeze hapa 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 Afrika, yani kwenye taifa uliloiba uliloko, wekeza huko huko, kwa sababu angalau basi kwa uwekezaji wako kuna watu watapata ajira, angalau basi, angalau hata serikali yako hiyo hiyo, pamoja na kuwa ni pesa umeziiba, Watakusanya kodi angalau, lakini mapesa mengi, billions of money, imekuwa ni mtindo wa viongozi wengi wa Afrika wakiingia madarakani kuiba pesa na kuzipeleka nje ya Afrika, wakati wengine sasa viongozi wako bize kuangalia mianya ya upigaji, mianya ya uibaji. Ibrahim Traore kwake sio hivyo, yeye yuko bize kuangalia fursa katika kila kitu alichonacho. Kwa ndio maana sasa tunasema libarikiwe tumbo lililomzaa Ibrahim Traore, abarikiwe mzazi wake au wazazi wake, baba na mama wabarikiwe. Abarikiwe mkunga yule ambaye wakati huyu mtoto amezaliwa mwaka 1988 aliyemwambia mama yake mzazi kuwa umejifungua mtoto wa kiume, na yeye yule mkunga abarikiwe. Na hospitali pia aliyozaliwa Ibrahim Traore ibarikiwe na yenyewe. Wabarikiwe wote waliohusika katika malezi ya kumkuza huyu kijana mpaka amekuwa, mpaka 2021 anakuja kuchukua utawala wa taifa la Burkina Faso mpaka kulifanyia mambo kadha wa kadha kama haya ambayo hayajawahi kuonekana katika bara la Afrika. Hii inaonyesha kuwa kumbe viongozi wa Afrika wakiamua wanaweza, isipokuwa hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawa wengi wao ni puppets wa wazungu. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, tunawashukuru kuendelea kutusapoti, unapoendelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na mambo kadha wa kadha, basi unaendelea kutusapoti pia. Tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.